Masanja Television, we do gospel.
Nipo na mwalimu katika familia ya Doc, nimekutana na mwalimu hapa. Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amen, amen.
Watu wanatamani kufahamu mwalimu wa nini?
Okay, kwanza kwa majina naitwa Mwalimu Baraka Emmanuel, ni mwalimu wa DOC na tunafundisha uimbaji. Na katika kufundisha uimbaji tunafundisha vitu vingi, sio kuimba tu. Tunafundisha namna utakavyoweza kutoa sauti yako vizuri, na katika kutoa sauti yako vizuri utaimbaje ukiwa umesimama kama wewe hapo. Kama hujui kuimba hapo, naweza nikakufundisha hapa sasa hivi. Kwa hiyo tunajifunza katika vitu vingi, tunajifunza namna ya kutamka, matamshi, namna ambavyo utakavyoweza kusimama. Na ndio maana Doc mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, tuna albamu yetu ambayo tumesha rekodi inaitwa Cha Kutumaini Sina. Na tuna kwenye tovuti yetu tunayo. Kwa hiyo katika hicho kitu tunamshukuru Mungu sana. Yeah.
Sawa, watu wanatamani kuimba, watu wanatamani kujua ama kujifunza ama kuwa waimbaji wakubwa sana. Sawa, siri ni zipi kama unatamani kuwa mwimbaji mkubwa kama mwalimu? Unaweza ukatuambia kidogo, labda kuna kijana na wish one day aje kuwa mwimbaji mkubwa sana. Nitajie hata siri tatu tu kutoka kwako kama mwalimu ili afanikiwe kuwa mwimbaji mkubwa.
Kitu cha kwanza, jitambue. Ukishajitambua kwamba mimi huduma yangu niliyoitiwa ni kwenye uimbaji, hapo hivi vitu vingine ndivyo vitakavyofuata. Ukishajitambua kwamba mimi kile kilichoko ndani yangu ni uimbaji, cha pili utafanya hatua. Ukishachukua hatua kwamba mimi nataka nifanye hii hatua, then utaweka madhubuti, yani nia kwamba nadhamiria kuweka hichi kitu mpaka nifanye nifike katika level ile ambayo inayostahili. Yes.
Asante sana mwalimu. Huyu ni mwalimu kutokea Doc, moja kati ya familia ambayo kazi yake ni kudeal na vijana, kuwafikia vijana wengi sana hapa nchini Tanzania. Asante sana mwalimu kwa muda wako. Tumejifunza vitu vitatu tu, kwamba cha kwanza
Cha kwanza nimesema ni lazima ujitambue kwamba huduma yako.
ujitambue, cha pili hatua, cha tatu lazima uwe na nia katika kile ambacho unakifanya.
Yes. Nia ndani.
Asante sana mwalimu, Mungu akubariki.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Disciples, na tunapenda kuwakaribisha wengine wanaopenda kujifunza.
Ni bure kabisa kabisa, hadi darasa la mziki la nini.
Ni bure kabisa. Kila siku ya Jumamosi mziki tuna ma MD wako hapa, tuna wapigaji ambao ni professionals, lakini waimbaji pia wapo ambao tuna vitu vingi sana katika swala la kuimba. Kwa hiyo tuna kila siku ya Jumamosi tunakutana katika vikundi, tunafundishana namna kuimba, utafanyeje, umepoteza sauti, yeah, like that.
Sawa, asante sana, asante sana.
Yeah, karibu sana.
Masanja Television, we do gospel.